Mheshimiwa Neema Lugangira atafuatiwa na Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate. Mheshimiwa Jeremiah Mrimi Amsabi ajiandae.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti nami kupata fursa hii ya kuchangia, na ningependa kujielekeza kwenye wajasiriamali wadogo hususan wanawake. Katika kuendeleza na kukuza uchumi wa nchi yetu, hatuwezi kuendelea kuwaweka wanawake wajasiriamali pembeni. Na nasema hivi kwa sababu takriban asilimia 54 ya wafanyabiashara wadogo na wakati ni wanawake. Na kwa msingi huo basi wanawake wengi ndio wako kwenye uchumi usio rasmi, hivyo ni lazima tuweke jitihada mahususi za kuweza kuwainua. Naipongeza pia serikali kwa kulitambua hili na walipitisha sheria ya huduma ndogo za kifedha ya mwaka 2019, na naamini sheria hii itasaidia sana kuwakuza wanawake hawa ambao wako kwenye sekta isiyo rasmi. Lakini pamoja na nia nzuri ya sheria hii, bado kuna sintofahamu kubwa sana baina ya wanawake ambao wanadhani serikali inataka kuchukua pesa zao, huku pia sheria hii imechelewa sana kuanza. Napenda kuchukua fursa hii kuishauri serikali kupitia TAMISEMI basi utekelezaji wa sheria hii uanze haraka, lakini pia na wanawake hawa wapate elimu, waelewe kwamba sheria inalenga kuwalinda na sio kuwachukulia pesa zao. Aidha, napenda pia kuishauri serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania iwashauri watoa huduma hizi za kifedha watafute namna ya kukidhi mahitaji ya wafanyabiashara wadogo hususan wanawake, hususan kwenye swala zima la collateral, kwa maana ya collateral, kwa sababu wanawake wengi ambao wako kwenye sekta isiyo rasmi wanashindwa kukidhi kigezo cha kutumia ardhi au nyumba kama collateral. Kwa hiyo wakati umefika sasa tutafute njia mbadala ya kuweza kuwasaidia wanawake hawa. Kwa kumalizia, naomba niwafahamishe kwamba katika kila shilingi 10 ambayo inazunguka kwenye uchumi wa nchi yetu, shilingi 6 iko kwenye sekta isiyo rasmi. Kwa hiyo nadhani tukiwa na lengo ya kukuza uchumi wetu, serikali kupitia mpango huu uweke jitihada za makusudi kabisa kuwawezesha wanawake waweze kuingia kwenye sekta iliyo rasmi ili kuboresha uchumi wetu, lakini pia kuboresha uchumi wa mwanamke mmoja mmoja. Asante na naunga mkono hoja.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG/4/029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.